Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakati umewadia sasa hivi kwa ajili ya mshike mshike viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa katika dakika 30 za kuangazia michezo mbalimbali hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tuanze mshike mshike hii leo kwa kuiangazia NBC Premier League. Ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League imeendelea tena hii leo kwa mchezo mmoja uliopigwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine kule mjini Mbeya, ambapo wenyeji Polisi Tanzania wamefanikiwa kuondoka na alama tatu baada ya kuwafunga Namungo FC kwa goli 1-0, goli lililofungwa na Rajabu Athmani katika dakika 39 ya kipindi cha kwanza. Goli hilo pekee lililodumu hadi dakika ya 90 za mchezo huo limeifanya Polisi Tanzania kupata ushindi wake wa kwanza msimu huu katika NBC Premier League na kufikisha jumla ya alama 5 ikiwa katika nafasi ya 15 ya msimamo wa ligi hiyo.
Mchezo ulikuwa mzuri, kila mmoja ameona mchezo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru Mungu tumeweza kupata alama tatu za kwanza katika msimu huu, jambo la kushukuru Mungu. Game ilikuwa ngumu, ukiangalia Namungo ni timu nzuri na wachezaji wazoefu na wachezaji wa kigeni wengi. Kwa hiyo game haikuwa nyepesi, ila tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeweza kupata pointi tatu muhimu.
Mchezo uliokuwa ni mgumu na ni mzuri wa kuvutia, kuweza kuleta ushindani. Kila mtu alikuwa anahitaji kupata pointi tatu, ikikosekana tatu hata moja, lakini yote kwa yote ni mambo ya mpira na tumeweza kupoteza. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na kila timu lazima itafanya makosa. Inachukulia nafasi pale unapofanya makosa na wenzao wanapoitumia, basi wameitumia wenzetu nafasi walioipata, lakini sisi tumepata nafasi hatukuweza kuitumia. Ni mambo ya mpira, tutajipanga upya, sio kwamba sisi hatujui na sio kwamba sisi hatuwezi kucheza, hapana, ni mambo ya mpira na yametokea. Naamini tutapata ushindi huko mbele inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ligi kuu sio rahisi, ligi kuu ni ngumu sana, ila kwa mtu au mshabiki kwa haraka haraka akikaa nje akiwa anaangalia anaona ni rahisi kabisa, lakini ukiwepo ndani na waliocheza, waliostaafu na ambao wanaocheza sasa hivi wanajua nini maana ya ligi kuu.
Dida huyo akiendelea kutetea kile ambacho kimetokea hii leo walipopoteza kwa bao 1-0. Tukisalia hapo hapo katika NBC Premier League, kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Cedric Kaze amesema kikosi chake kinaendelea na maandalizi ya mchezo wao wa Oktoba 23 dhidi ya watani wao wa jadi Simba baada ya kibarua cha mchezo wa kimataifa kumalizika. Wakati huo huo akiwatoa hofu wana Yanga kuhusu utayari wa timu yake kuelekea katika dabi hiyo ya Kariakoo.
Leo ndio tunarudia mazoezini kutoka kwenye mechi ya Champions League Sudan. Kitu kikubwa ni kwanza kutumika kwenye psychology ya wachezaji wetu, psychology ya timu kutoka kupoteza mchezo wa Champions League haikukuwa rahisi. Tulikuwa tumewekeza nguvu mingi. Sasa kwa hiyo inabidi watu watoke kwenye hiyo disappointment juu kuna mchezo wenye wa nguvu unakuja wa derby wenye mashabiki wanataka kuona timu inarudi katika njia nzuri, na pia tunaamini kama kwa kusema tusahau kidogo ile disappointment, inabidi tuingie kwenye huo mchezo na nguvu mingi, tutafute pointi tatu juu na mashabiki wa kwetu warudi kwenye hali ya morale ya juu na kuelekea kwenye mechi za mbele pia.
Na sasa tuelekee kwa wapinzani wao Simba Sports Club, ambapo kocha wao wa muda Juma Mgunda amekiri ugumu wa mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans licha ya kwamba itakuwa ndiyo dabi yake ya kwanza akiwa kocha wa wekundu hao wa Msimbazi. Amesema kwamba kikosi chake kipo tayari kukabiliana na Dar es Salaam Young Africans katika dabi hiyo ya Kariakoo.
Nikiri kwamba hii ni dabi yangu ya kwanza nikiwa mwalimu wa Simba Sports. Kwa hiyo naamini kabisa changamoto ya timu hizi, hakuna mtu asiyejua kwamba timu hizi zinapokutana basi heka heka inakuwa kubwa. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kikosi nilichokuwa nacho na timu niliyokuwa nayo, nikiri kwamba itakuwa ni mechi ngumu yenye ushindani, haijalishi matokeo ya mtu yaliyopita, lakini kubwa ni kwamba hizi timu zinapokutana basi huwa pana shughuli. Kwa hiyo nikiri tu ni kwamba najiandaa vizuri na hiyo shughuli ya Jumapili. Vijana wenyewe wanaelewa kabisa kwamba mechi hii ina uzito gani na wanatakiwa wafanye nini. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunaendelea na maandalizi ya mechi hii.
Kwa kuwa tunajua ukubwa wake, uzito wake na matumaini ya watu walionayo juu ya timu yao. Kwa hiyo tunaelewa hilo, tunafahamu hivyo na tunatambua. Na ndio maana maandalizi ya kucheza mchezo huo yameanza vizuri na tunaendelea nayo vizuri.
Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi utakaoikutanisha miamba ya soka hapa Tanzania, Yanga na Simba, baadhi ya mashabiki wa timu hizo mbili kutoka mkoani Tabora wameendelea kutambiana huku kila mmoja akivutia upande wake.
Wana Simba sisi kawaida yetu, uhakika goli 2 bila hiyo ipo pale pale. Hao tunawapiga goli 2 bila. Kwanza rekodi inajulikana, sisi tunashinda. Tumekutana mara tatu, tumewapiga zote, tumetoa draw mechi mbili, tumewapiga mechi moja nje ndani hiyo. Sawa. Kwa hiyo uhakika wa goli 2 Simba upo pale pale. Sababu Nabi mimi namkubali. Huyo ni kocha ambaye leo tulia, anaelewa mfumo wa Simba na Simba anajua vizuri. Kwa hamna shida.
Tuna vyuma pale Bernard Morrison, TK Master, Tuisila Kisinda. Tuna wachezaji ambao wanabadilisha matokeo muda wote. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa kuhusu mechi ya tarehe 23. Tunawaomba mashabiki wa Simba wajiandae na panado, wajiandae na dripu za maji.
Aisee, Simba tutaibuka na ushindi mkubwa sana kwa sababu Simba hii ya Matola, yani yoyote atakayejipendekeza kwa Simba ya Matola hatochomoka. Hata ile mechi ya tarehe ngapi ile ya ngao ya hisani waliokolewa, hatuna sabu za yule mzungu yule kocha ndio aliyechemka kwenye sabu, lakini kwa Mgunda sabu zake jinsi zinavyokwenda na namna anavyofanya sabu na kikosi kinavyotembea, aisee, Yanga mimi nawaomba tu wasingize timu.
Forward yetu wameona jinsi ilivyokuwa kali. Kuna Fili kule, kuna Augustine ya Okra, kuna Chama. Hivi wanaweza nani wa kumzuia kule? Pale wanamtegemea sana mchezaji wao mzuri ni Jobu. Lakini hao wengine wote ni utelezi tu kama vile mtu anakula mlenda. Kwa maana yake ni kwamba pale sisi tutapita tu kiurahisi. Hata kwa formation ambayo sasa hivi Juma Mgunda amekuwa anaipanga.
Kuelekea katika dabi hiyo ya Kariakoo, wakuu wa wilaya tatu zilizopo ndani ya mkoa wa Rukwa kwa namna ya kipekee kabisa wamemwaga tambo zao kuelekea katika dabi hiyo ya Kariakoo inayotarajiwa kuchezwa tarehe 23 Oktoba hii.
Kwanza moja, lazima tukubaliane kwamba wao wanakutana na sisi yaani wanakuja kufata balaa, ndio maana yangu. Na mtoto akilia wembe anapewa. Yanga wanakufa na wao wanajua kwamba safari hii tunapiga pale pale kwenye mshono ambacho kimetokea Sudani, sisi tunaanzia pale pale Sudani na kuendeleza. Tunaamini kabisa kwamba General Phil lazima aweke. Kwa hiyo lazima mtu afe. Yaani hii nyie tunaweka nayo. Hatuna mashaka na hili.
Kama kawaida yetu Yanga huwa tunajipanga siku zote. Kwa hiyo tegemeeni tu mashuti ya nguvu, Mayele kama kawaida atatetema, mambo yatakwenda vizuri tu na tutawafunga 2-0.
Ukikutana na mtani unabadilika. Unakuwa unabadilika kabisa. Kwa hiyo ni kipigo kama kawaida. Kwenda mbele. Kwa ushindi huko kwa Yanga.
Tutoke kule Rukwa na hivi sasa tuelekee kule mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Nikwambie mashabiki wa timu za soka za Simba na Yanga mkoani Morogoro wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo wa ligi kuu Oktoba 23 utakaowakutanisha miamba hiyo ya soka hapa nchini, huku kila mmoja akijivuna na ubora wa benchi la ufundi la timu yake.
Kwenye historia ya kuifunga Simba hii inaendelea kuwa mwendelezo kwetu sisi kwa sababu hiyo inajulikana. Sisi ndio wanaume wa hapa Tanzania. Simba anakimbia huko, anaenda wapi, anaenda wapi, ila anapotua hapa anajulikana kwamba kashaingia kwenye mtego wake anaojulikana. Kwa mshale uko pale pale, anachomekwa kidogo, anatafuta chaka lake. Simba atafutagi mboga katika lami. Hapa kaingia mjini. Simba kaingia mjini, kwa bidi apewe maharage yale.
Mayele ataka lazima aondoke na mpira na mwenyewe alishaahidi. Anataka waonyeshe kwa wale watu wao pale wazee waliokuwepo. Hii ndio Yanga.
Watu wa Yanga hadi hivi sasa tunavyoongea wanaogopa hiyo mechi ya tarehe 23, wanaomba isogezwe kwa sababu wanacheza na timu ambayo ishavuka makundi.
Wapinzani wetu wajiandae. Sisi ndio kila kitu, tunakuja tuwapiga nyingi. Safari hakuna kucheka na nyani. Wapitie, waruke jukwaa, wapitie nje ya geti, sisi tunachoenda tunapiga. Sasa hivi tunapiga 3-0. Kipindi cha kwanza tunapata matokeo mapema.
Tuachane na dabi ya Kariakoo hivi sasa tuelekee kule Chamazi. Baada ya kuteuliwa kwa ofisa habari wa muda wa matajiri wa Chamazi Azam FC Hashim Ibwe ameongelea uzito wa majukumu hayo sambamba na kueleza mipango ya klabu hiyo kuelekea mchezo wake ujao dhidi ya KMC katika NBC Premier League.
Waomba mashabiki wetu kwa Azam FC wajitokeze kwa wingi uwanja wa Uhuru. Tumejiandaa vizuri, timu imefanya mazoezi jana, timu imefanya mazoezi leo pia. Kuna baadhi ya wachezaji tu ambao wako kwenye injury ndogo ndogo ndani ya Moa na Idris Ilunga Mbombo wao wameshatengamaa na watakuwa sehemu ya kikosi. Tunamwomba Mungu iwe hivyo. Pia Prince Dube, lakini mchezaji ambaye atakosekana ni Mali Kondowe ndio ambaye atakosekana kwa sababu ya majeraha ambayo aliyapata. Sasa hivi kwenye program ya kuendelea kurecover taratibu taratibu. Abdul Suleiman Sopu leo ndiko ambako amekwenda kufanyiwa uangalizi na baadaye klabu itatoa taarifa rasmi juu ya maendeleo yake kwa aina ya majeraha ambayo ameyapata. Timu kwanza, uongozi, nafikiri hawajafanya makosa kwenye hili. Nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo kutoa kile ambacho walihisi ninacho kiasi cha kunia point, lakini kwa mashabiki wetu huu ni wakati wa kutengeneza mshikamano sana, sio wakati wa kuachana. Na wasihi kwanza tuwe wamoja, tushikane, tukubaliane kwamba kwa namna moja au nyingine, ili timu iende mbele inamhitaji sana mchezaji namba 12, na tuna michezo miwili migumu kwa KMC wa tarehe 21 na tarehe 27 tunakwenda kucheza dhidi ya Simba.
Umemmisi Hashim Ibwe hapa katika MshikemshikeViwanjani eh? Tutamwalika inshallah. Mimi ni Moses Mohamed, huu ni MshikemshikeViwanjani. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tafadhali usiondoke. Asante sana kwa kuendelea kuiangazia MshikemshikeViwanjani na karibu kwa mara nyingine tena. Mimi ni Moses Mohamed na hivi sasa tuelekee moja kwa moja kule visiwani Zanzibar, ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Fatma Hamad Rajab ametangaza kamati ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2023. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, amesema kamati hiyo yenye wajumbe 10 itaongozwa na mwenyekiti Khamis Abdallah Said, ikiwa na jukumu la kupanga na kusimamia mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwakani kwa weledi na ufanisi mkubwa.
Huwa wajumbe 10 ambao mara hii hiyo itakuwa ndo kamati kuu ya Kombe la Mapinduzi, nikianza na ndugu Hamisi Abdallah Saidi ambaye atakuwa ni mwenyekiti, Nasra Juma Mohamed katibu, Amer Mohamed Makame mjumbe, Abdulatif Ali Yasin mjumbe, Mfamau Lali Mfamau mjumbe, Juma Mohamed Manga mjumbe, Sharif Ali Sharif mjumbe, Rashid Saidi Suleiman mjumbe, Khalid Bakari Hamrani mjumbe na Mohamed Yahya Ali mjumbe kwa mwaka huu 2023 ambapo tutaanza Kombe la Mapinduzi Januari. Na niseme kwamba ndugu wanahabari, kazi zao kuu za kamati itakuwa ni kupanga na kusimamia mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2023 kwa weledi na kwa ubora mkubwa, lakini pia kutafuta nyenzo za kuendesha mashindano na kudhibiti matumizi, kuzialika timu na kuzihudumia wakati wa mashindano, kuunda kamati ndogo ndogo kwa kadri watakavyoona inafaa, kuwasilisha ripoti wizarani ambapo itakuwa ni ule utekelezaji mzima wa fedha. Lakini pia muda wa kamati, kamati itafanya kazi kuanzia walipoteuliwa mpaka watakapomaliza mashindano na kuwasilisha ripoti wizarani.
Tutoke visiwani Zanzibar na tuelekee katika mji mkuu wa Tanzania, Dodoma, ambapo kikosi cha Dodoma Jiji FC kimerejea mazoezini kujiwinda na mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo ofisa habari wao Moses Mpunga anakiri msimu huu umekuwa mgumu kwao, kama ambavyo George Mbara anaeleza katika taarifa ifuatayo.
Matajiri wa Zabibu wamerejea mazoezini wakitoka kujeruhiwa na EFFC waliofufukia kwao kwa kupata ushindi wa kwanza wa msimu baada ya kuwachapa magoli 2-1, hatua inayowafanya wakiri msimu ni mgumu.
Msimu huu wa ligi 2022 2023 ni msimu mgumu sana, tofauti na misimu mingine. Unaweza ukasema tumetoka kwenye game ngumu, turejee nyumbani tupate michezo miwili mitatu mirahisi kwa ajili ya kupata point, lakini imekuwa tofauti sana na msimu huu. Msimu huu kila mechi ni kama fainali, kila mechi ni ngumu, iwe away iwe home.
Wakiwa chini ya kocha Melis Medo, Dodoma Jiji wana imani watarejesha matumaini yao kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Na muda sasa mrefu, almost siku kama 6-5 kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo tunaamini katika kipindi hiki yapo ambayo atayaona na atalifaa kwenye mchezo uliopita, kuangalia Mtibwa wazuri sehemu gani, wabaya sehemu gani. Definitely tunaamini mchezo ujao tunakwenda kupata matokeo.
Licha ya jinamizi la matokeo mabaya kuwaandama, wenyewe bado wana matumaini ya kumaliza nafasi 4 za juu.
Hali ambavyo inaonekana kwa sasa, morali ambayo ipo kwenye kikosi kwa sasa na mwamko mkubwa, tunaamini nafasi ya kusalia kwenye ligi kuu tukiwa kwenye nafasi za juu ya 4, ya 3, ya pili na kuendelea na kufika kwenye fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup ipo.
Matajiri hawa wa zabibu wamerejea kujifua hapa nyumbani Dodoma wakisubiri mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini matokeo bado sio ya kuridhisha. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Tukisalia katika timu za NBC Premier League, hivi sasa tukaiangazia Geita Gold ya kule Geita, na yenyewe imewahakikishia mashabiki wake kwamba imejiandaa vya kutosha kukabiliana na timu ya Namungo FC katika mchezo wao utakaochezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Nyankumbu kule Geita.
George Mpole na Nashon. George Mpole alipata majeraha katika mchezo uliopita dhidi ya Coast. Kwa hiyo madaktari wanaendelea kuangalia kama ataweza kucheza au hatoweza, basi nafikiri tutajua baadaye. Lakini Nashon alipata majeruhi lakini kaishaanza mazoezi mepesi. Lakini pia Shamte naye ameanza kurudi mdogo mdogo, lakini pia Edmund ni mchezaji ambaye yuko kwenye national team ya under 23. Kwa hiyo hawa wachezaji nafikiri au tutawakosa, lakini kwa George Mpole bado yuko 50 kwa 50, lakini na wengine hatutakuwa nao kwa sababu wako kwenye injury, lakini vile vile Edmund yeye yuko kwenye kutumikia timu ya taifa. Kwa hiyo tarajie tu kwa wachezaji waliopo wengine, nafikiri kwamba tuna kikosi kipana ambacho kinaweza kutupa matokeo mazuri.
Naweza nikasema unaona, kwanza timu kuna wachezaji wapya tumefika, unaweza sema hatukupata muda wa kufanya pre-season pamoja tujuane, na unaona ligi ya Tanzania ilivyo ni ligi ngumu. Sasa timu imeikosti hapa mwanzo juu tulikuwa tujakuwa na ile kujuana tunavyocheza, lakini hivi timu iko vizuri.
Tumetoka kwenye mechi zilizopita, yale makosa ambayo tulikuwa tunafanya kukosa pointi na zile faida ambazo tulikuwa tunazipata kwa ajili ya kupata matokeo, nadhani vyote tunavifanyia kazi kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Timu ya taifa ya wasichana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls imewasili salama katika mji wa Goa nchini India na kuanza maandalizi ya robo fainali ya michuano ya kombe la dunia, mchezo ambao utapigwa tarehe 22 mwaka huu katika uwanja wa Jawaharlal Nehru pale dhidi ya Colombia. Mwenzetu Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Serengeti Girls imewasili salama hapa mjini Goa wakitokea kule jijini Mumbai kwa maana ya hapa nchini India, ambapo kule hapo jana Oktoba 18 walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya timu ya Canada. Canada wakitangulia kufunga goli hilo kabla ya timu yetu kwa maana ya Serengeti Girls kuweza kusawazisha goli hilo kupitia kwa Veronica Mapunda. Hivyo kumalizika mchezo huo sare ambayo iliweza kuipelekea timu hiyo kufikisha alama ya pointi 4 na kuweza kutinga hatua ya robo finali na kuweza kujiandaa na mchezo huo wa hatua ya robo finali, ambapo wao watakwenda kucheza robo finali ya pili dhidi ya Colombia, lakini mchezo mwingine utakuwa ni Japani dhidi ya Spain. Lakini kabla ya hapo, kwa maana ya Oktoba 21, kutakuwa kuna michezo miwili, mchezo wa Nigeria dhidi ya Marekani na mchezo mwingine utakuwa ni Brazil dhidi ya Ujerumani. Kutokana na safari hiyo, basi kwa leo timu imepata kupumzika kwa maana ya kwamba jioni imefanya recovering kidogo kwa maana ya kuingia kwenye swimming pool kwa ajili ya kujiandaa na hapo kesho. Ratiba nyingine itaendelea tena hapo kesho kwa maana ya kwamba sasa Bakari Shime Nyundo akiwa akisaidiana na jopo lingine la makocha wataweza hapo kesho kuendelea na ratiba nyingine ya mazoezi ikiwa ni kujiandaa na mchezo huo wa Oktoba 22.
Jina langu ni Moses Mohamed. Huu ulikuwa Mshike Mshike Viwanjani. Nikushukuru sana tangu tulipoanza mpaka hivi sasa, wakati huu ambako tunauhitimisha. Tukutane tena kesho sana wakati kama huu hapa hapa Azam Sports 1.